Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Serikali imesema kuanzishwa kwa mtaala wa bima na wanagenzi itakuwa sehemu ya ongezeko la wataalamu wa bima nchini ambao watakuwa sehemu ya utatuzi wa changamoto mbalimbali zinazowakumba wananchi katika sekta hiyo. Pia serikali imebainisha kwamba imejidhatiti katika kuimarisha sekta ya bima nchini kwa kuweka mipango madhubuti ya kuendeleza soko la bima, ambapo kwa kiasi kikubwa imerejesha imani kwa wananchi juu ya bima zinazotolewa. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa ukaguzi na usimamizi wa mamlaka ya usimamizi wa bima nchini, yani TIRA, Neema Lutula, wakati wa uzinduzi wa mtaala wa bima na wanagenzi unaotolewa na Chuo cha Uhasibu Arusha. Naitwa Mika Ndaba.
Kwa heshima mlionipa ya kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya leo ya uzinduzi wa mtaala wa shahada ya bima na uwanagenzi, yani Bachelor Degree in Insurance and Risk Management with Apprenticeship. Napenda kutumia fursa hii pia kuwapongeza Chuo cha Uhasibu Arusha kwa kuandaa mtaala huu kwa kushirikiana na Shirika la Bima la Taifa, ambao nina imani utakuwa msingi wa kuandaa wataalamu wenye ujuzi na utaalamu katika fani ya bima kwa njia ya nadharia na vitendo. Mkuu wa chuo, matumaini ya serikali na wadau wa bima nchini ni kwamba mtaala huu utakidhi mahitaji ya wanafunzi, wafanyakazi na baadaye waajiri katika eneo la bima, na utawezesha kutoa wahitimu wabunifu watakaoendana na mahitaji ya soko na ajira ndani na nje ya Tanzania. Mkuu wa chuo, mazingira ya biashara yanakabiliwa na vihatarishi, yani risks mbalimbali, hali inayopelekea uhitaji mkubwa wa wataalamu wa bima watakaokuwa na weledi katika mbinu za kukabiliana na changamoto na kuhakikisha biashara zinafanyika katika mazingira wezeshi na rafiki. Ni matumaini yetu kuwa wataalamu watakaoandaliwa katika chuo hiki kupitia mtaala huu watakuwa na ubunifu, umahiri na uelewa mpana wa mbinu sahihi za kukabiliana na changamoto, hivyo kukidhi haja ya soko la ajira na sekta ya uchumi kwa ujumla wake. Niwapongeze Shirika la Bima la Taifa Tanzania kwa kukubali kushirikiana na Chuo cha Uhasibu Arusha, na pia pongezi kubwa kwenu kwa ubunifu huu wa kuendesha mtaala wa bima na uwanagenzi katika mfumo huu ambao utatoa nafasi kwa wanafunzi kujifunza kwa nadharia watakapokuwa chuoni na kwa mihula mingine kujifunza kwa vitendo kupitia Shirika la Bima la Taifa.